Kuna vitu vingine tunakufuru bana. Mungu katupa kidogo, napokea kidogo.
Bado إنجليزي شوي شوي ها.
Sio tutumie kwa nguvu bana. Eh bana.
Make jamaa wanasali bwana mpaka sala bwana, walisali Bujumbura, imamu aliwapa bwana, akamwambia sala ya leo inatosha, hakuna kusali baada ya siku 3, inatosha leo tu.
Siku moja bana walisalishwa pale. Sasa kuja kumaliza sala imamu hawamuoni. Kumbe wale watu wa mstari wa mbele walikasirika bana. Walimpiga teke akatoka kwa mihrabu. Jamaa anambia ule msikiti wa Mtoro kama hawataki imamu.
تعال أبو لطيف، تعال تعال تعال
Jamaa akaingia kwa nguvu, alimkata teke mpaka atoka kwenye.
تعال. كذاك تو طايب الجلسة، تو طايب الجلسة. أيوه.
Wallahi jamaa alimkata teke ile mihrabu ya mbao ikabidi atoke nje. Sasa natafuta imamu yuko wapi? Amekula kumfuzi ya kawaida. Najua ni watu wa kwetu bana, watu wa Burundi. Kuna jamaa mmoja alikuwa anamuuliza mwenzake, bana utafika Burundi bana? Sasa sijafika. Eh bana, ndugu yangu utafika Burundi?
Basi kutembea Afrika.
Sijafika. Sasa utakwenda kumjibu nini Mungu siku ya Kiyama? Hujafika Burundi bana. Eh? Ni kitu cha kustajabisha sana.
Bwana, waeleze bwana uboga ule wa Burundi.
Anasema siku moja nilipata aksida bana, nikapewa ule mgongo mwili wa kutembelea. Sasa nimeshapona, nikawa namwambia mama watoto ndani, naambia huu mgongo tusiutupe. Maanake itakuja siku ya kuchoma mishikake, tutakuja kuwashaga moto.
Unajua uboga wa Burundi bwana, wa Bujumbura pale karibu na unajua siku moja bwana kuna Buyenzi pale ilipitaga bwana traki moja bwana ikapiga kinyoteri kutokea pale inakuja.
Ile kona ya Buyenzi.
Inapiga kinyoteri bwana, tena jamaa alishushaka bwana uboga umoja bwana, ilikuwa sani dogo hii. Uboga maana kama vichwa vitatu vya ngamia.
Na
Bwana tulikula miezi mitatu. Uboga huo. Na mtoto wa Misami yule mtoto mdogo anakula uboga yule mtoto yule.
Anakula vibaya sana, mjua yule.
Mimi nakwambia mpaka ule utumbo bwana ulitokaga bwana mpaka alikuwa ana zingine za pembeni.